Na habari za wakati huu nikitumai mzima buheri wa afya. Karibu katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa dakika takriban 25 tuangalie kile ambacho kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Sambamba nawe mpaka mwisho ni mimi Hashim Ibwe. Na moja kwa moja tuanze na Vodacom Premier League ambako timu ya Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kukubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa timu ya Polisi Tanzania. Robert Mayungu ametuandalia ripoti ifuatayo ikiwa na ufafanuzi zaidi.
Matokeo ya mchezo wa leo sio mazuri sana kwa timu ya Mtibwa Sugar ambayo inapambana katika kila mchezo ili kujinasua na kushuka daraja ama kucheza michezo ya mitoano, yani playoff. Lakini kwa leo hali imekuwa tofauti mara baada ya kupokea kichapo.
Leo Salum Kimbwa baada ya mechi 16 leo ndo anacheza mechi yake ya kwanza. Tulikuwa na wachezaji watano wote muhimu, Salum Kimbwa, Ibrahim Ilika, Jafari Kibaya, Salum Awadhi, wote hao walikuwa nje. Nadhani nyinyi ni washahidi, mko uwanjani mliweza kuwa mnaona, lakini sasa ndo wanarudi. Majeruhi ndo waliweza kutukosti timu yetu kutofanya vizuri katika michezo iliyopita.
Sisi ni mazali tumefungwa ni mechi mbili nyumbani, na sisi tumejipanga ili leo tuondoke na point 3. Bila shaka uliona kipindi cha kwanza tuliwajua wana udhaifu gani ni wapinzani wetu. Kama ukiona ni magoli yote tumetokea ni sehemu ni ya pembeni kule ambapo ndo tuliujua ni Mtibwa, ndipo ni udhaifu wao. Mwenyezi Mungu ametujalia tumescore goli mbili, basi tukaamua kuzilinda zile goli mbili. Yaani ujue hii ligi ni ngumu sana, usitegemee kupata goli 3 hadi 4.
Kwa upande wetu sisi bado inatuuma kwa sababu tunafanya vibaya. Sidhani kama kuna mtu anaweza kufurahia matokeo kama haya. Kikubwa tutaenda kujipanga tuhakikishe tunaitetea timu yetu, tubaki kwenye ligi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama na kuweza kutujalia kuibuka na pointi 3 ugenini. Na hii ni kutokana na kwamba tuliweza kupoteza michezo miwili nyumbani mfululizo, na ile iliweza kutupa changamoto na kuweza kuongeza juhudi na kujituma zaidi ili kuibuka na pointi 3 katika mechi ambazo zinafuatia mbele yetu.
Kwa sasa kila mchezo ni muhimu kwa kila timu kupambana ndani ya dakika 90 ili kuendelea kubaki Ligi Kuu Tanzania Bara msimu ujao. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Nam ni taarifa ya Robert Mayungu hiyo. Kwingineko, timu ya Biashara United Mara leo imefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliopigwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, na shuhuda wetu alikuwa ni Augustine Mgendi kwenye uwanja huo.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma, ambapo timu ya Biashara United Mara ambao walikuwa wenyeji wa mchezo huu dhidi ya timu ya Kagera kutoka kule mkoani Kagera wamefanikiwa kupata alama tatu muhimu na hivyo kufikisha alama 44 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuendelea kubakia nafasi ya 4.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutupatia pointi tatu ambazo tulikuwa tunazihitaji sana. Kikubwa kwamba mwalimu alikuwepo ndio amenipa nafasi, ameondoka, naweza kusema shukrani kwake, lakini kubwa kuliko ambao tumebaki na mwalimu wetu ambaye ni Mwalimu Marwa. Kubwa ameendelea kuniamini vile vile na ameendelea kunipa nafasi.
Napenda tu kuwaeleza kwamba wakae mkawakula, kwa sababu sisi wenyewe sio kwamba tunapenda labda kupoteza mechi, hapana. Wategemee mazuri mengi tu yanakuja, kwa sababu sisi wenyewe tunajituma bado na tunataka tuendelee kushinda siku hadi siku.
Sasa mchezo umeshamalizika na pointi tumepata. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaangalia mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma. Kikubwa tungeendelea kuomba mashabiki waendelee kutusapoti kama walivyotusapoti hivi katika michezo yetu ambayo inayofuata ya mbele. Sisi kama wachezaji tunaahidi tuendelee kufanya vizuri kwa napata pointi tatu kwa kila mchezo ambao unabaki.
Ni mpira, matokeo yanatokea, lakini ni kama tulianza down kidogo. Biashara wamepata nafasi, wamezitumia. Kwa hiyo ilituchukua muda kurudi kwenye game. Lakini kikubwa ni kwamba tumepoteza, tulipata nafasi kadhaa tukuzitumia vizuri. Naamini mwalimu ameona mapungufu, kwa tutafanyia kazi next game. Tunapambana kadri tunavyoweza ili tuweze kusalia katika ligi.
Mei 16 timu ya Biashara United Mara wataendeleza kampeni yao katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume kwa kuikaribisha timu ya Dodoma Jiji. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Na huo ni ushindi wa kwanza kabisa kwa kocha Marwa, kama ilivyokuwa unatafuta ushindi wa kwanza na kocha Francis Baraza tangu amehama kwenye timu ya Biashara United na kwenda kuifundisha timu ya Kagera Sugar. Wakati tuko Musoma bado, mwenyekiti wa klabu ya Biashara United Mara Seleman Mataso amesema kwa sasa wapo kwenye hatua za mwisho kabisa za kumtangaza kocha mkuu wa timu hiyo. Mwenyekiti amesema hayo muda mfupi tu baada ya mchezo wa Biashara United kumalizika wakiibuka na ushindi katika mchezo waliocheza dhidi ya Kagera Sugar.
Mimi nafikiri tuko nyakati za mwishoni, tunaendelea na mazungumzo. Kuna vitu vichache ambavyo vinahitaji kurekebishwa, tutavitengeneza vizuri na baadaye tutamweka wazi kocha mkuu atakayekuja kuhudumu ndani ya Biashara United. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza niwashukuru sana wachezaji, nimshukuru sana kocha msaidizi kwa jinsi alivyoonyesha. Kwa hiyo nafikiri akipata mwenzake wakaendelea kushirikiana, mimi nafikiri tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Kwa hiyo niwaombe sana tuungane, tuweze kuwa wamoja. Kwa kweli biashara inafurahisha Wanamara na kila mtu atambue kuwa biashara ni ya kwetu sisi sote, tunawajibika, tunahitaji tuweze kuwa wamoja.
Huko nje ya mkoa wa Mara ni wengi sana. Cha muhimu usiangalie kuwa hela gani unayo au kidogo ulicho nacho. Cha muhimu ni kutoa kufatana na moyo wako. Unatoa kitu kufatana na imani yako. So unaweza ukachangia timu hata 100,000, 200,000, 50,000, 60,000. Cha muhimu ni kuipa timu morale wa kujua kuwa kumbe na sisi tunafanya hivi, kumbe tupo tunapendwa na wanamara. So na enjoy sana kuona timu ya mkoa wangu inafanya vizuri.
Baada ya kumalizika kwa michezo ya leo, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaendelea tena kesho kwa michezo miwili kupigwa kwenye viwanja viwili tofauti. Mchezo wa kwanza utapigwa dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam, wakati ambako vinara wa VPL Simba Sports Club watakuwa wakiikaribisha Dodoma Jiji. Kocha msaidizi wa Simba Seleman Matola pamoja na nahodha msaidizi wa timu hiyo Mohamed Hussein wamesema mchezo huo ni muhimu kwao kwa kuwa kama Simba wamedhamiria kutetea ubingwa wao msimu huu licha ya kuwa wanajua ubora wa timu ya Dodoma Jiji.
Tumejiandaa kwa sababu hesabu zetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Huwezi kutetea ubingwa kama huwezi kuchukua kila pointi tatu ambazo unakutana nazo. Haitakuwa mechi rahisi. Kila siku nasema kwamba sasa hivi tunakwenda katika hatua ya mwisho. Kila timu imeweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kumaliza ligi salama. Dodoma Jiji angalia ilivyocheza na Azam kidogo imeweza kuleta upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tumechukulia kwa uzito mkubwa sana mechi ya kesho, tuhakikishe tunapata pointi tatu muhimu. Kwa hiyo pamoja na ugumu wao na ubora wao, lakini lazima tupate pointi tatu muhimu. Kwetu sisi kitu kizuri ni kwamba tulikosa katika mechi iliyopita baadhi ya wachezaji kwa ajili ya adhabu ya kadi tatu za njano, mchezaji kama Pasco Wawa, Luis Miquissone pamoja na Tadeo Lwanga. Tunashukuru kwamba katika game ya kesho wanarudi, lakini tutamkosa Tadeo Lwanga peke yake ambaye amepata msiba wa dada yake ambaye hayuko nchini. Luis na Wawa watakuwepo kwenye mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kizuri na kinatupa jeuri ya kuweza kupata matokeo ya pointi tatu katika game ya kesho.
Malengo ya mwalimu na malengo sisi kama wachezaji ilikuwa ni kurudi na pointi 9, na tunashukuru Mungu kwamba tumelikamilisha hilo. Kwa hiyo tumerudi nyumbani na tupo uwanja nyumbani, kwa hiyo tutatumia vizuri uwanja nyumbani, na kama wachezaji walimu washafanya kazi yao kutupa maelekezo jinsi gani ambavyo tunataka tucheze na tuhakikishe kwamba kesho tunapata pointi 3 muhimu. Kwa hiyo tushajiandaa vizuri na tutafuata maelekezo ya walimu wetu kama ambavyo wanatuelekeza.
Hiyo ni kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Dodoma Jiji wao wamejipanga kuwashangaza Simba katika mchezo wa kesho ambao utapigwa ugenini kwa upande wao, ambapo wamewahakikishia mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba wataondoka na alama tatu za mchezo huo.
Timu yetu tumejiandaa vizuri kwa mchezo na Simba hapo kesho, kwa sababu Simba tunajua wanaongoza ligi hapa Dar es Salaam, ni nguzo yao kuu na ni ngome kwenye uwanja ule, hawajafungwa naamini mpaka hivi sasa. Lakini kuna kitu ambacho sisi tumejiandaa, tunataka tuwa surprise kesho, ambacho kitafanya tupate pointi 3 kwenye mchezo huu. Sababu lengo kubwa la timu ya kwetu ni kupata pointi 6 ili tubaki kwanza kwenye ligi kuu. Na mechi ya kesho tumejipanga sana kuhakikisha tunapata pointi 3 ili mechi inayokuja tumalize tuwe huru.
Mimi kama nahodha na kikosi changu tuko vizuri, tuko imara kuhakikisha kesho tunarudisha yale maagizo tuliopewa kutoka Dodoma. Kwa hiyo watarajie kitu kizuri kutoka kwetu kwa sababu wao ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo hili jambo letu lifanikiwe, inabidi tutimize yale ambayo tumeagizwa.
Katika uwanja wa Mkapa, mashabiki wa Simba mkoani Manyara wameadhimisha siku ya Muungano kwa kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya Manyara na kuhamasisha mashabiki wa soka hapa nchini kuwa na moyo huo na tabia ya kujitolea kwa jamii. Helen Kawiche alikuwapo na ametuandalia taarifa fupi ifuatayo.
Kupitia uongozi wa tawi lao ambapo wameadhimisha siku ya Muungano kwa kufanya usafi katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara.
Sisi kama washabiki wa Simba mkoa wa Manyara tumeamua katika kusherekea siku hii ya Muungano leo, muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, tumeamua kwa umoja wetu watu wa Simba wote mkoa wa Manyara, hususani wa Babati mjini, Kujitokeza katika hospitali yetu ya mkoa wa Manyara kwa ajili ya kufanya usafi, na hii ni kuwaonyesha watu kwamba ushabiki sio mpira tu, ushabiki vile vile ni katika kusaidia jamii.
Kwanza nafarijika sana kuungana na wanachama wenzangu, mashabiki wenzangu wa Simba kuisherekea siku ya Muungano kwa kufanya usafi eneo la hospitali, kwa sababu tunakuwa tunasaidia jamii kwa namna hii kama Simba Manyara.
Naye mganga mkuu wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Manyara, Catherine Magari, akapata kuzungumzia hatua ya mashabiki hawa kujitolea kufanya usafi hospitalini hapa.
Kwa uwepo wa vijana wa klabu ya Simba hapa, kwanza sisi tumefarijika sana kwamba vijana hawa wanaweza wakajitolea kuja kufanya usafi hospitali, ambao ni tendo la kujitolea. Kwa hiyo kumbe ukiacha michezo, timu hii ya Simba kumbe inaweza ikafanya mambo mengine ya kijamii ambayo ni kuonyesha kwamba wako pamoja na jamii.
Mashabiki hao wanafanya usafi ikiwa ni kusherehekea siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Helen Kawichi, Azam Sports, Manyara.
Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara utapigwa kwenye uwanja wa Gwambina Complex Misungwi jijini Mwanza, ambako wenyeji Gwambina watakuwa wakiikaribisha Mwadui Football Club kutoka mkoani Shinyanga. Amezungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari kocha Mohamed Badru wa Gwambina na Frederick Masombora wa Mwadui wamesema kwamba mchezo huo utakuwa mgumu kutokana na nafasi ya kila timu ilipo kwenye msimamo wa ligi hivi sasa.
Nategemea kesho kwenda kupambana na Mwadui kwa kuondosha ile rekodi ya kupoteza. So nategemea itakuwa mchezo mzuri sana kwa upande wetu sisi Gwambina FC. Mpaka sasa hivi hakuna mchezaji mwenye dharura wala mwenye matatizo, na wote wanategemea kuwa katika piki. So wanategemea nani atakuwemo katika watu 18 watakaoweza kuiwakilisha timu kwa mchezo wetu wa kesho na Mwadui. Nafikiria kwa upande wa technical, kwa upande wa ufundi sitokuwa na mabadiliko mengi au makubwa, kwa sababu kile kilichokuwa nakifanyia kazi na ndio kile kile nitakachokirejea kwa kukitumia katika mchezo wa Mwadui FC.
Tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho. Kwa hiyo naamini kabisa kulingana na wachezaji wangu tumetoka kupoteza mechi ya ugenini, tumerudi nyumbani kwa ajili ya maandalizi kwa mechi tena nyingine, tunatoka tena tunakuja tena ugenini. Kwa hiyo vijana nimewajenga kisaikolojia, physically, yote naamini wako vizuri, japokuwa tuna muda mwingi hatujawapata matokeo ya mfululizo, lakini naamini kabisa hii ni ligi, ligi maanake ni ushindani, ligi maanake ni mzunguko. Unaweza ukakosa huku ukapata huku, timu zote zipo katika hali ya ushindani. Kwa hiyo nafikiri kabisa mechi ya kesho itakuwa bado mechi nzuri. Mpaka sasa hivi timu yangu bado sina majeruhi na sina mtu ambaye labda ana dharura ya kifamilia. Wote tuko kambini tunafanya mazoezi na tuko tayari kwa ajili ya mechi. Sina wasiwasi kabisa kulingana na kikosi changu chote kiko kamili.
Na kufuatia mwenendo usioridhisha wa matokeo kwa timu ya Namungo Football Club, kocha wa timu hiyo Hemedi Morocco ameweka wazi sababu za timu yake kushindwa kufanya vizuri kwenye ligi kuu pamoja na mashindano ya kimataifa.
Kubwa ambacho kinatokezea ni kupata injury kwa wachezaji. Sio kama ukitizama leo kuna karibu wachezaji watano sita wako katika injury. Kwa hivyo of course lazima ubadilike na uwape wale nafasi ambao hawajapata kucheza. Kwa hivyo afi tunaendelea, tunahitaji kujipanga zaidi. Tunahitaji kujipanga zaidi kama timu. Kazi yetu walimu kuipokea hii pressure ambayo inatokea kwa fans. Of course fans wanataka matokeo, sio na sisi tupate matokeo. Kwa hivyo wanaweza kusema lolote ambalo wanaweza kusema, sio? Lakini naamini kwamba siku ambayo tutapata matokeo watanyamaza kimya.
Leo Namungo amefanya safari kuelekea Tunisia, Misri kumradhi, ambako wanakwenda kukabiliana na Pyramid ya huko, ukiwa ni mchezo wa mwisho kukamilisha ratiba kwenye kundi ambalo wapo kule kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Kila laheri Namungo, angalau tushuhudie wakifunga goli basi katika mchezo huu. Mimi ni Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani, kusiuendelee kusalia nasi, tarejea hapa hivi punde.
Na tumerejea tena kwenye mshike mshike viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, moja kwa moja tukiwa bado tumesalia kwenye maandalizi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu na ile ya kombe la shirikisho. Baada ya ushindi wa jana dhidi ya Ruvu Shooting, timu ya Tanzania Prison imeanza maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo ambao watacheza Aprili 30 dhidi ya timu ya Yanga kutoka Dar es Salaam. Kocha msaidizi wa Prison Shaban Kazumba amesema wanaamini kwamba mchezo huo watafanya vizuri na watasonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Tunajiandaa dhidi ya Yanga baada ya kutoka katika mchezo wetu wa ligi kuu Vodacom ambao tulipata ushindi dhidi ya Ruvu Shooting jana. Leo tumeanza maandalizi mapema kwa ajili ya kujiandaa na Yanga. Naona wachezaji wote waliocheza mchezo wa jana na ambao walikuwa hawajacheza wote wako katika afya njema. Naamini kabisa tumeanza maandalizi yetu vizuri, kwa hiyo tunajiandaa dhidi ya Yanga. Naamini kabisa mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu Yanga ni timu ambayo ina washabiki wengi, lakini timu ya kawaida sana kwetu sisi, kwa sababu hata katika ligi tumetoa draw mara mbili ya 1-1, lakini safari hii tunataka tupate nafasi katika kombe la shirikisho kuchukua ubingwa, ikiwezekana kupata nafasi nne za juu ambazo zinawakilishi katika ligi ya klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo naamini kabisa maandalizi yetu tunayafanya sisi kuwakabili Yanga na kupata ushindi dhidi ya Yanga hiyo siku ya Ijumaa tarehe 30.
Tunaendelea kujiandaa vizuri kwa sababu ndo kazi yetu, kwa sababu tunaitaka hiyo mechi na tunahitaji matokeo ili tuweze kusogea mbele, kwa sababu na sisi lengo letu kabisa ni kucheza fainali ya mashindano na kuikalisha nchi, kwa sababu ni muda mrefu hatujawakilisha nchi. Sasa tunahitaji sasa tuonyeshe kuwa tunaweza tukawakilisha nchi. Sasa mwanzo wa kutaka kwenda kuwakilisha nchi ni kuweza kumtoa huyu Yanga. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mapambano ya Yanga. Tunajua uwezo wa Yanga ulivyo, tunajua ni timu ya aina gani na ina uzuri wa aina gani na ni timu kubwa hapa nchini. Kwa kutokana na ukubwa wake na sisi tunaitazama kwa ukubwa wake, afu na sisi kwa uwezo wetu jinsi ya kwenda kupambana nao.
Kazi ipo kule Nelson Mandela, Tanzania Prison dhidi ya Young Africans. Lakini kufuatia kupoteza mchezo dhidi ya Azam FC, mashabiki wa Yanga huko Dodoma wameelekeza lawama zao kwa uongozi wa timu hiyo, wakidai hawawashirikishi wanachama kwenye maamuzi, ikiwemo timua timua ya makocha ambayo imepita hivi karibuni. Joyce Makalinga ana ripoti zaidi.
Kiukweli kabisa sasa hivi tumepoteza mwelekeo na tatizo kubwa ni ubadilishaji wa makocha. Mpaka sasa hivi Yanga tumeshabadilisha makocha zaidi ya wanne kwenye timu moja. Kiukweli kabisa haileti ladha nzuri.
Ndani ya zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili Yanga tayari tushabadilisha makocha zaidi ya watatu. Kwa kila kocha anakuja na formation yake. Kwa hiyo kocha Nabi ndo amechukua timu jana na ndio kwa mara ya kwanza amekaa kwenye jukwaa jana, amepoteza. Kwa hiyo ataangalia mapungufu ya timu, atayarekebisha, na tuna imani kwamba timu itafanya vizuri mbele ya safari, na tuna imani kabisa kwamba timu yetu bado ni nzuri. Basi tulikuwa bado hawajakaa bado sawa kutokana na kubadilishiwa programu ya kocha huyu na kocha huyu.
Naona sababu kubwa inayopelekea Yanga tuanze kuyumba kuanzia siku za karibuni, kosa kubwa tulilofanya kumchukua Mwambusi ni mtu muhimu sana kwenye Yanga, lakini hauwezi kubadilisha kiongozi kocha wakati ligi ipo mwishoni na imekuwa ngumu. Yule kocha Mwambusi tungebaki naye Yanga, mwisho wa siku huyu kocha mpya angekuwa kama mtazamaji, kama mshauri.
Si Yanga yetu tuna matatizo tunayajua yapo kidogo, ambayo hayatuumizi wala hayatupi shida, umeelewa?
Yanga na crew nzima inatengeneza yenyewe matatizo kuanzia boss, GSM, viongozi, mwenyekiti na mashabiki na benchi zima. Nikianzia kwa GSM, GSM anafanya kazi vizuri lakini hana scout nzuri ya kutafuta wachezaji wazuri. Anatuletea wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea Yanga. Pili, viongozi wapo tu, hawana msukumo wowote, wanakaa tu. Mashabiki wanapenda kulaumu pale wachezaji wanapokosea, wanawavunja moyo.
Kwenye msimamo, Azam FC wanafikisha jumla ya pointi 54 baada ya kucheza mechi 28 wakiwa katika nafasi ya tatu, nao Yanga wakiwa na pointi 57 baada ya kucheza mechi 27 nafasi ya pili, na ligi kuu kinara wake ni Simba mwenye pointi 58 baada ya kucheza mechi 24. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Kutoka kanda ya kati, makao makuu ya nchi, na tuelekee nyanda za juu kusini mkoani Rukwa. Mashabiki wa Yanga mkoani humo bado hao hawajakata tamaa ya kutwaa ubingwa wa ligi msimu huu licha ya kupoteza katika mchezo mgumu wa jana dhidi ya Azam FC.
Na wa kumlaumu sana, wa kutoa lawama kwamba nani aliyefungwa kwa sababu ipi, sitakuwa na sababu hizo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Tulitumia makosa yetu vibaya, wakatuadhibu. Tunajipanga kwa mchezo mwingine dhidi ya Tanzania Prison tarehe 30 wanaokuja huku mjini Sumbawanga.
Matokeo ya jana tumeyapokea, lakini kama mashabiki tumeyapokea, tunasikitika. Timu yetu kweli inapata changamoto kubwa sana katika michezo iliyopo saizi. Ukiangalia jana Azam wamecheza mchezo mzuri sana, hatimaye mpaka wamepata lile goli wametufunga. Kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga, lakini mpaka dakika hii, hebu tuendelee kusupport tu Yanga, ipo siku tu mambo yatakuwa vizuri.
Wito wetu ni kuwaambia wao wasikate tamaa, timu yetu bado iko vizuri, bado tuna mechi nyingi.
Wadau wa mchezo wa riadha Tanzania wameelezea changamoto iliyopo hasa hapa nchini kwa sasa kuwa ni kuwepo kwa mashindano mengi ya riadha ambayo hayakidhi vigezo vya kumwezesha mwanariadha kufuzu kushiriki mashindano ya Olympic. Baraza la Michezo Tanzania BMT limesema jambo hilo linawapa changamoto kubwa ya wao kuendelea kutafuta mbio zenye vigezo vya kuwawezesha wanariadha kuweza kushiriki kwenye mbio kubwa duniani. Ramadhani Mvunge kutoka Arusha ameandaa ripoti ifuatayo.
Afisa maendeleo ya michezo kutoka BMT Milinde Tiliho akiwa Arusha amezuru kwenye kambi ya timu ya taifa ya riadha inayojiandaa kwa ajili ya kushiriki mbio za Olympic zitakazofanyika mwishoni mwa mwezi Julai mwaka huu mjini Tokyo, Japan. Hata hivyo, afisa huyo kutoka BMT anakiri kwamba Tanzania inapaswa kuweka mikakati ya juu zaidi katika kuwapata wanariadha wengi mahiri watakaoliwakilisha taifa kwenye medali za kimataifa ikiwemo Olympic.
Kama unaweza kuhosti mashindano ya kimataifa, maana yake pia unawapa fursa pengine wachezaji wengi zaidi. Kuwapeleka nje wakati mwingine ni gharama kubwa, unaweza usipeleke wengi, lakini hapa unaweza wakashiriki wachezaji wengi na wakapata qualification. Kwa maana yake mimi nachofahamu kwamba serikali inaendelea kutengeneza miundombinu ambayo sasa mashirikisho ya kimataifa sifa yanazozitaka tuweze kuzifikia, ili hatimaye hayo mashindano mengi zaidi tutakuwa tuna host.
Hadi sasa morale ya wachezaji iko vizuri sana kama mlivyoona hapa wako kwenye mazoezi. Naamini kabisa kuna ambao tunaamini wataqualify na tuko kwenye maandalizi ya mbio mbalimbali nje ambazo wataenda kushiriki kwa ajili ya kuqualify.
Shirikisho la Riadha Tanzania, viongozi wa Shirikisho la Riadha Tanzania kwa kushirikiana na walimu mbalimbali na mameneja wa nchi za nje wanajaribu kabisa kwa juhudi ili kuweza kupata sehemu ambako hawa wengine wanaojiandaa kwenda kufuzu kupata majaribio hayo.
Nafanya mazoezi kila siku na pia nafanya mazoezi na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie sio kama nikafanya vibaya kama nilivyofanya Doha.
Kikosi cha timu ya taifa ya riadha kinaundwa na takriban wachezaji 18 na wawili kati yao wameshafuzu kushiriki mbio za Olympic, huku wengine wakisubiri kushiriki mashindano mbalimbali ya nje ya Tanzania yenye vigezo vya mashindano ya kimataifa yatakayowezesha kufuzu kushiriki mbio hizo za Olympic. Ramadhani Mvungi, Azam Sports.
Naam, na timu ya Fountain Gate inayoshiriki ligi daraja la kwanza imeanzisha utaratibu wa kutoa tuzo ya kila mwezi kwa mchezaji wao mmoja ambaye atakuwa amefanya vizuri zaidi kwenye timu. Kwa kwanza na tuzo hiyo safari hii, tuzo imekwenda kwa Arafat Ramadhani. Mkurugenzi wa timu hiyo Jafet Makao amesema wameamua kufanya hivyo kwa lengo la kutoa hamasa na motisha zaidi kwa wachezaji wao ili waweze kufanya vizuri zaidi katika wakati huu wa kuelekea mwishoni mwa msimu wa ligi daraja la kwanza.
Naitwa Jafet Makao, mkurugenzi wa Fountain Gate Academy. Fountain Gate ina utaratibu wa kutoa zawadi ya mchezaji bora kila mwezi, na zawadi hii inatolewa kwa ushirikiano wa Fountain Gate na benki ya UBA. Nia ya zawadi hii ni kutengeneza hamasa kwa wachezaji kufanya vizuri zaidi, kwa sababu wanaangaliwa kuanzia mazoezini, kambini mpaka kwenye mechi, pamoja na discipline tunaiangalia katika kutoa zawadi. Kwa hiyo nia ni kutengeneza hamasa kubwa kwa vijana kufanya zaidi. Najua imezoeleka kwamba zawadi hii huwa inatolewa kwenye Ligi Kuu ya Tanzania, Lakini sisi tumeamua kuanza kutengeneza hamasa kuanzia chini. Kwa sababu ligi daraja la kwanza ni ligi moja kabla ya ligi kubwa ya Tanzania. Kwa hiyo tumeona kuna haja ya kutengeneza hamasa kwa vijana wetu, na zawadi hii ni endelevu. Tumeanza msimu huu, naamini msimu ujao itaendelea.
Kwa tuzo niliyopata kwa uwezo wangu na kwa uwezo wenzangu na kocha, maelekezo alionipa inatupa hamasa ili uweze kufanya vizuri zaidi katika kila mechi utakayopewa.
Taasisi zote kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii zinatakiwa kushiriki katika tamasha la Majimaji Serebuka litakalofanyika mwezi Julai huko mkoani Ruvuma. Tamasha hilo linalofanyika kila mwaka linalenga kuibua vipaji mbalimbali vya michezo kwa vijana hususan wanaotoka katika mkoa huo. Taarifa zaidi anayo Mawazo Mwejengo.
Wahenga walisema penye miti hapana wajenzi. Ni msimu wa saba wa tamasha la Majimaji Serebuka likiendelea kufanyika hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, ikilenga kuibua vipaji vya michezo mbalimbali na kuhamasisha shughuli za kiuchumi ikiwemo kutangaza vivutio vya utalii, lakini wenyeji wa hapa wanadaiwa kutochangamkia fursa hiyo.
Kwenye upande wa michezo, hasa mbio za baskeli na riadha, tumekuwa tukipata washiriki wengi kutoka nje ya mkoa wa Ruvuma kuliko washiriki wanaotoka ndani ya mkoa huu, jambo ambalo kwetu limekuwa likituumiza sana, kwani lengo kubwa la tamasha hili ni kuibua vipaji ndani ya mkoa wa Ruvuma.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa msimu mpya wa tamasha hilo, Waziri wa Maliasili na Utalii Daktari Damas Ndumbaro, ambaye pia ni mwasisi wa tamasha hilo, ameagiza taasisi zote kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kulitumia tamasha hilo kwa ajili ya kutangaza vivutio na utalii uliopo hapa nchini.
Huyo piga kelele. Nazielekeza taasisi zote za wizara ambazo zinatangaza utalii, zinafanya uhifadhi, kuweza kushiriki tamasha hili. Milima yetu ya Matogoro, bustani ya wanyama hapa Luila, mapango, makumbusho ya Majimaji, safari za kwenda Nyasa, lakini pia tutatembelea pori la akiba la Liparamba.
Kutoka hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwijengo, Azam Sports.
Ni fursa njema pia kwa Watanzania wote kuitumia na kuangalia namna ambavyo tunakuza vivutio vyetu na kile ambacho tunakifanya hususan kwenye sekta ya michezo. Kufikia hapo ni mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani, na tukutane tena wasaa mwingine. Ni kushukuru wewe ambaye umechukua wasaa wako kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu. Vinginevyo nikutakie usiku mwema.